Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo ni kutoka katika vyombo vya habari vya Iran ambavyo vimeeleza kwamba wakati huu nchi hiyo imeombwa radhi na inabembelezwa ili isijibu mashambulizi baada ya kulipiza kisasi. Duru tatu za habari kutoka katika mataifa ya Magharibi na hata za nchini Iran zimedai kuwa kabla ya kufanya shambulizi nchini Iran, utawala wa Israel ulituma ujumbe kwa Iran ukibembeleza Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran isije kafanya mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa shirika la habari la FARS, mtandao wa Axios wa Marekani umezinukuu duru za kuaminika na kusema kuwa utawala wa Israel siku ya Ijumaa na kabla ya kufanya mashambulizi hayo nchini Iran iliomba Iran isije kufanya mashambulizi hayo. Duru hizo pia zimedai kuwa ujumbe wa utawala wa Israel kwa hakika ni jaribio la utawala huo na ni kuzuia majibizano ya mashambulizi kati ya Israel na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kuzuia mvutano mkubwa zaidi. Wamesema kwamba ikiwa Israel itajibu, ni wazi mvutano utakuwa mkubwa zaidi, na hata Marekani imeieleza isije karudisha kisasi kwa maana mvutano utakuwa mkubwa zaidi. Marekani na Uingereza pia zimeiomba Iran isije kafanya mashambulizi na uchokozi huo. Televisheni ya Al Jazeera huko Qatar imemnukuu afisa wa ngazi ya juu wa Marekani akithibitisha kumalizika mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya Iran na kuandika kuwa tunaiomba Teheran isijibu mashambulizi hayo. Hata hivyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza kuwa inalinda haki yake ya kujibu uchokozi huo kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa na jukumu lake la kulinda ardhi na maslahi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Iran imesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo itahakikisha inalinda watu wake na mashambulizi hayo yaliyofanywa na Israel. Ni wazi kwamba Israel haikuzingatia kile ambacho Iran imeeleza, na hivyo Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran inaapa kwamba lazima ilipize kisasi. Hata hivyo, katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel, Iran imedai kuwa maafisa wake wawili wa kijeshi wameuawa katika mashambulizi hayo na wote walikuwa askari wa jeshi la Iran na sio jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Tofauti na IRGC, jeshi la Iran linalojulikana kama Artesh kwa jumla haliogopi wala kuchukiwa na Wairani wengi, kwani jukumu lake ni kulinda mipaka ya Iran. Walinzi wa mapinduzi ya Iran hata hivyo wana jukumu kubwa katika masuala ya kisiasa na kiuchumi ya Iran ambayo ni zaidi ya kazi za kijeshi. Hata hivyo, wanashiriki kikamilifu katika operesheni za nje ya nchi kuanzia Yemen hadi Levant inayopakana na Israel, na walikabiliana vikali na maandamano ya kitaifa katika miaka ya hivi karibuni. Ni jeshi imara ambalo linaelezwa kwamba ndilo ambalo huhusika na kila operation za kitaifa ambazo zinapangwa na taifa hilo la Israel. Israel pia imesema kwamba ina haki ya kulipiza kisasi. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ambayo imelaani vikali hatua za kichokozi za utawala wa Israel baada ya kushambulia baadhi ya vituo vya kijeshi na kuitaja kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Vikosi vya IRGC vimesema wakati huu ni wakati wa kufanya kazi zao kikamilifu na kulipiza kisasi. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumamosi, wizara hiyo imesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ikitumia haki yake ya asili ya kujilinda kama ilivyoainishwa katika ibara ya 51 ya hati ya Umoja wa Mataifa inaamini kuwa ina haki na inawajibika kujibu vitendo vya kichokozi kutoka nje ya nchi. Aidha, serikali ya Iran imesisitiza dhamira yake ya kutumia nyenzo zote zilizopo na rasilimali za kiroho ili kulinda usalama na maslahi yake muhimu. Pia imesisitiza wajibu wa pamoja wa nchi zote za kieneo kudumisha amani na utulivu, ikitoa shukrani kwa mataifa ya eneo ambayo yamelaani uchokozi wa Israel. Taarifa hiyo imebainisha kuwa uvamizi na nyendo haramu za utawala wa Israel, yakiwemo mauaji ya kimbari ya watu wa Palestina na uvamizi dhidi ya Lebanon, zikichochewa na uungwaji mkono wa kina wa kijeshi na kisiasa wa Marekani na baadhi ya mataifa ya Magharibi, ndio vyanzo vikuu vya mivutano na ukosefu wa usalama katika eneo la Mashariki ya Kati. Na Iran imezitaka nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa Hususan zile zilizosaini mkataba wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari na makubaliano ya Geneva ya mwaka 1949, wanapaswa kuchukua hatua za haraka na pamoja dhidi ya ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje pia ya Iran imesisitiza ulazima wa kuja pamoja jamii ya kimataifa ili kukomesha mauaji ya halaiki, vita na uchokozi huko Gaza na Lebanon na kuzuia vitendo vya kuchochea vita vya utawala wa Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea katika Mashariki ya Kati. Nchi ya Israel pamoja na washirika wake Marekani wameomba rai kwa Teheran kutorudisha kisasi kama ambavyo wamesema katika wakati huu baada ya Israel kulipiza kisasi. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.